Kila mwaka ifikapo tarehe 7 mwezi Desemba, dunia huadhimisha siku ya usafiri wa anga, ambapo kwa hapa Tanzania kuna chombo kinachosimamia sekta hiyo ambacho ni Mamlaka ya Usafiri wa Anga. Chombo hicho kilianzishwa kwa ajili ya kudhibiti usafiri wa anga, kutoa huduma za viwanja vya ndege pamoja na huduma za kuongoza ndege. Aidha, uanzishwaji wa mamlaka hiyo ulikusudia kutekeleza sera ya kitaifa ya kuruhusu nguvu ya soko kusimamia uendeshaji wa shughuli za biashara katika usafiri wa anga. Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA Hamza Johari amezungumza na TBC katika kipindi maalumu kuhusu maadhimisho ya siku ya usafiri wa anga, ambapo pamoja na mambo mengine ameelezea majukumu ya Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania.
Mamlaka ya Usafiri wa Anga ni taasisi ambayo imeundwa kwa sheria ya Bunge ambayo tunaita the Civil Aviation Act ya mwaka 1977, sura ya 80 ya sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2006, ambapo mamlaka hii imeanzishwa kwa madhumuni makubwa kabisa ya kuwa mdhibiti wa sekta ya usafiri wa anga. Katika sekta yoyote ile kuna wafanyabiashara, kuna watumiaji wa huduma wa hizo huduma ambazo mbalimbali ambazo zinatolewa, lakini lazima kuwe na mdhibiti ambaye anasimamia hilo soko. Kwa hiyo katika soko la usafiri wa anga au sekta ya usafiri wa anga, mdhibiti wa hilo soko ni Mamlaka ya Usafiri wa Anga. Kwa hiyo Mamlaka ya Usafiri wa Anga ni mdhibiti wa sekta hii.
Lakini je, kama taasisi yenye jukumu la kusimamia sekta ya usafiri wa anga nchini na kama mwanachama hai wa shirika la kimataifa la usafiri wa anga duniani ICAO, TCAA inachukua hatua gani kuhakikisha kwamba kuna hali ya usalama katika sekta hiyo kwa vyombo vyenyewe, miundombinu, abiria pamoja na shehena? Huyu hapa tena mkurugenzi mkuu anafafanua hilo.
Katika suala hilo tuna mambo yafuatayo ambayo tunaangalia. Kwanza tunaangalia watendaji, kwa maana ya kwamba wale ambao watakuwa wanarusha hivyo vyombo, kwa maana ya marubani, lakini na mainjinia ambao wanatengeneza hizo ndege. Je, hawa marubani wana sifa zipi? Wana sifa ya kurusha ndege hizi? Na hao mainjinia wanaotengeneza hizi ndege wana sifa ya kutengeneza hizo ndege, wamepitia vyuo gani? Na hivi vyuo ambavyo wamepitia vimethibitishwa na sisi, vimepasishwa na sisi. Kwa hilo ni eneo la kwanza kabisa ambalo tunaangalia watendaji ambao watahusika kwenye kurusha hivyo vyombo, watendaji ambao watahusika kwenye kuvitengeneza hivyo vyombo. Hilo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili tutaangalia utaratibu wa kiutawala uliopo kwenye hilo shirika ambalo linaomba kuingia kwenye kutoa huduma ya usafiri wa anga, kwamba sasa wana watu wa namna gani katika kuendesha hilo shirika, wana watu wenye sifa zipi katika kuendesha hizo shirika, wana mifumo ipi iliyopo ndani ya hilo shirika katika kuhakikisha kwamba linatoa hiyo huduma tarajiwa. Lakini pia vile vile tutakwenda kuangalia eneo lingine la mafunzo. Wana mifumo gani ya mafunzo hasa kwa ajili ya wale wataalamu ambayo wanayo, na bajeti yao imekaaje katika kuhakikisha kwamba wataweza kuhakikisha kwamba wataalamu wao wanakwenda mafunzo kama inavyohitajiwa. Lakini jambo lingine tutaangalia karakana, kwa sababu ndege ni karakana. Tunataka ndege iwe na ubora wake ule ule. Sasa je, karakana hizi ndege zinatengenezwa kwenye karakana ipi? Na hiyo karakana ina viwango vipi? Mainjinia ambao wapo huko kwenye karakana wana sifa zipi? Hivyo vifaa vilivyopo kwenye hivyo karakana vinakidhi viwango vyetu? Kwa sababu katika kila maeneo hayo tuna sheria ndogo ndogo na kanuni zinazosimamia hayo maeneo. Kwa hiyo tutaangalia na kuangalia maeneo ya karakana pia vivyo yamekaa vipi. Lakini pia vivyo tutaangalia ubora wa hizo ndege. Je, zina sifa na ubora wa kuweza kuruka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Sasa tunasema kwamba kuruka juu ni hatari sana. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kwamba hicho chombo kitakachoruka juu kiweze kuwa na sifa na uwezo wa kupambana na hali ya hewa huko angani mpaka kiweze kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo tutaangalia na ubora wa hiyo ndege, tutaikagua. Na utaratibu wetu sisi huwa tunaikagua ndege kabla haijaingia nchini.
Tunapoadhimisha miaka zaidi ya 70 tangu kuanzishwa kwa ICAO, Tanzania inajivunia mafanikio gani kama mwanachama hai wa shirikisho hilo la kimataifa? TCAA kama nchi mwanachama wa ICAO inanufaikaje na umoja huu?
Kwanza tunanufaika kwamba tunapata weledi, miongozo, sheria na kanuni mbalimbali namna ya kusimamia sekta yetu, kwamba tunakwendaje mbele, mambo gani ni mapya, mambo gani tusifanye, mambo gani yana changamoto na hizo changamoto tunazitatua vipi. Kwa hiyo sisi kuwemo kwenye shirika lile tunapata miongozo mipya, tunapata mwelekeo mpya, tunapata kujadiliana pamoja. Lakini pia vile vile shirika hili linakuja kutukagua na kutuainishia mapungufu yetu.
Mamlaka ya Usafiri wa Anga kupitia sekta hii ya uchukuzi inatoa mchango gani katika kukuza uchumi wa nchi yetu, hasa katika kufikia azma ya serikali ya kuiweka Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati wa viwanda?
Mamlaka inafanya mambo mengi katika kuhakikisha kwamba mamlaka inachangia katika ile azma kuu ya kuhakikisha kwamba taifa hili linakuwa nchi ya uchumi wa kati na nchi ya uchumi wa viwanda ifikapo mwaka 2025. La kwanza ni kwamba kwanza taifa hili hasa katika sekta ya usafiri wa anga lazima tujihakikishe kwamba tunahakikisha kwamba anga letu ni salama na tunakidhi viwango vya shirika la usafiri wa anga duniani kwa maana ya ICAO. Kwa hiyo sisi mamlaka yetu sasa ilikuwa na kazi ya kuhakikisha kwamba, kwa sababu sasa tunataka kuelekea huko, tuhame kutoka asilimia 37 twende kwenye viwango hivyo vinavyopendekezwa vya asilimia 60 kwenda juu. Na tumefanya kazi kubwa, tukawaalika wakaguzi baada ya kufanya hizo kazi kubwa, na tulipokuwa tayari tukawaalika, wamekuja wametukagua. Sasa sisi uwezo wetu sasa baada ya ukaguzi wa mwisho uliofanyika mwezi wa 5 na taarifa tumeshapewa matokeo yetu rasmi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uwezo wake wa kiudhibiti sasa umepanda kutoka asilimia 37 mpaka asilimia 64.35. Yaani tumeshakuwa juu ya viwango vile vya kimataifa.
Ni wazi kuwa usalama wa anga ni kipaumbele cha juu cha sekta ya uchukuzi. Mambo gani hasa yanaweza kuhatarisha usalama huo? Mwaka huu bado kauli mbiu inapewa nafasi kwa mwaka wa tatu sasa kwamba hakuna nchi itakayoachwa nyuma. Mlikusudia nini katika kupendekeza kauli mbiu hiyo kwa miaka mitatu mfululizo sasa?
Thimu hiyo iliwekwa kwa makusudi kabisa ya kuzihamasisha zile nchi wanachama katika mkataba huu wa Chicago wa mwaka 1944 kuhakikisha kwamba zinaendana na miongozo na matakwa ambayo na maagizo ambayo tulijiwekea kama jumuiya ya kimataifa. Kwa hivyo sisi kama taifa kwenye hili azimio na au hii theme ya kuhakikisha kwamba hakuna nchi inayoachwa nyuma, tumekuwa tukifanya kazi kwa bidii kuhakikisha kwamba viwango vyote vya kimataifa tunavitekeleza. Na mfano mzuri ni kwamba wao walisema kwamba mataifa yote yawe asilimia 60 kwenda juu kwenye uwezo wao wa kusimamia soko. Ndio lilikuwa lengo ambalo tulikubaliana, na tunataka nchi yoyote isiachwe nyuma kwenye hilo. Lazima iwe uwezo wake wa udhibiti uwe asilimia 60 kwenda juu. Kwa hivyo, lakini kuna mambo mbalimbali lazima uyafanye ambayo yameainishwa, ambayo tumekuwa tukihakikisha kwamba tunayafanyia kazi, kwa sababu tuko ndani sasa, tuyafanyie kazi, tusiachwe nyuma. Mataifa yote yanatakiwa yawe kwenye asilimia 60 kwenda juu unapofika mwaka 2017, na huu ndio mwaka 2017.
Tanzania tumeshakuwa asilimia 64.35.
TCAA imeendelea kutoa na kuimarisha huduma za usafiri wa anga kupitia vituo 14: Dar es Salaam, Zanzibar, Mwanza, Arusha, Pemba, Tabora, Kigoma, Dodoma, Iringa, Songwe, Mtwara, Tanga, Songea na Kilimanjaro. Vitengo vya mamlaka hii ni pamoja na idara ya uongozaji ndege, mitambo ya kufuatilia vyombo vya anga, taarifa za usafiri wa anga na vituo vya uokoaji. Idara nyingine ni pamoja na idara ya udhibiti wa usalama wa anga. Idara ya udhibiti wa biashara na uchumi inayohakikisha ukuaji wa sekta ya usafiri wa anga na huduma hizo zinawafikia wananchi wengi. Pia husimamia ushindani wenye tija wa kibiashara na kuhakikisha ufanisi katika utoaji wa huduma, kulinda wawekezaji makini, kuhakikisha uendelevu wa huduma zitolewazo pamoja na kulinda maslahi ya watumiaji wa huduma za usafiri wa anga na wananchi kwa ujumla.